Kuna watu wao watumwa. Sasa hapo ukishadungwa unalimotiwa. Yaani kuna watu watakuwa nalimotiwa akili zao, maana sasa kila kitu amekiweka kwenye direction yake, kwenye darubini yake, kwenye bainokola yake, kwenye rada yake. Kwa unalimotiwa, maana umeshawekewa kitu ndani ya mwili wako, unalimotiwa unapoenda, unasogezewa karibu na ajali. Uwe makini na mwezi wa sita. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Mwenyewe kuna kitu jana mchana saa 7 nilikuwa nasoma Biblia, baadaye nikashangaa eti ninaendesha gari, sijasinzia kama nimesinzia. Nimefika hapo karibu na Kuambasha pale, kulikuwa mbele yangu kuna bajaji mbele yangu. Sasa nataka kuovertake kupita, lakini cha kushangaza nikaona anatokea mtu anakimbia na alikuwa na kusudi la mimi kumgonga. Yaani shetani amemlimoti kuingia ili nimgonge. So wakati nataka nikumgonge nikawa nimeshika nini? Brake. Sio kwamba nimesinzia, nilikuwa nasoma nini? Nilikuwa nasoma nini? Kuna watu ambao watalimotiwa na shetani kupitia hii kitu. Unalimotiwa alafu unasogeza kwenye moto, unalimotiwa alafu unasogeza kwenye ajali. Yaani uoni. Kwa kusudi la shetani ni kuiteka dunia. Kusudi la shetani kuwafanya watu wote wamsujudie yeye, waogope na kutetemeka. Ndio maana akatengeneza jambo hili kupitia watu wake, maajenti wake, mabalozi wake. Jina Bwana libarikiwe. Katengeneza hiki kitu kama bomu la dunia, alafu anatengeneza mbadala ili watu wote sasa waanze kwamba ni kama mbwa anabweka, anabweka waogopeshe. Jina Bwana libarikiwe. Hili ni kitu linakuja kama utisho, kama utisho ya dunia nzima, alafu anawatengenezea kitu mbadala kwamba hiki kinaponya. Kwa hiyo watu wote dunia nzima inaogopa, inatetemeka kwa sababu ya COVID-19. Haleluya, kwa ajili ya corona. Alafu baadaye naambiwa kuna nini? Kuna chanjo. Si kama naongea na watu. Alafu baadaye naambiwa kuna nini? Sasa ndani ya chanjo humo ndipo kuna hatari. Hatari haimo kwenye humu. Yaani hiki kitu ni mwenzake na huyu, ila hatari pia imo kwenye, yaani bora mtu afe kwa corona kuliko kufa kuwekewa chanjo hii. Sijui kama nasema na watu. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni hati ya mashtaka. Lakini kila mwenye kusimama imara, kila mwenye akili, ndio maana akasema mwenye akili, hapo ndipo kwenye akili na hekima. Aihesabu hii hesabu ni ya kibinadamu, na tumeihesabu hesabu ya kibinadamu imetuletea lile lile neno, haleluya, la 660. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Danieli 3 mstari wa 5 na wa 6, alafu niturudi pale pale kwenye ile nani yetu nikuonyeshe pale. Jina la Bwana libarikiwe. Danieli 3 mstari wa 5, 3:5 imeandikwa. Imeandikwaje, mtumishi wa Mungu?
Kitabu cha Danieli 3 mstari wa 5 imeandikwa: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Mstari wa 6. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Mstari wa 7. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka, wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Jina Bwana libarikiwe. Hawa Wayahudi walikataa kuisujudia. Sasa hapa anaelezea habari za sanamu na huko anaelezea habari za sanamu. Jina Bwana libarikiwe. Ya mnyama, kwamba watu wote waliposikia filimbi kwamba kila mmoja anatakiwa apigwe chapa ya mnyama katika mkono wake wa kuume na katika paji la uso wake. Jina Bwana libarikiwe. Nilisema hivi, nilichokionyeshwa ni baada ya kutajwa inatokea alama. Tena mimi nilikuwa nimeona alama ile inakuwa kama vile mtu amevaa nini? Amevaa nini? Yaani inakuwa wazi. Sasa kama ni kwenye paji la uso sijui, mimi nilichokiona baada ya kutokea mtu anakuwa nayo ile alama kama amevalishwa nini? Cheni. Jina Bwana libarikiwe. Sasa hata kipindi cha kina Danieli haya mambo yalitokea. Walikuwa wanatafuta Wayahudi. Jina Bwana libarikiwe. Ndipo wakatengeneza mpaka mashtaka. Lakini wakasema ile sanamu ya mfalme kila tutakaposikia filimbi na kila kitu na mbiu ya kila namna, kwamba kila mmoja asujudu na kuanguka. Yaani kila mmoja kusujudu na kuanguka ni kule kutetemeka, kukisujudia, kukiogopa. Wakati anayetakiwa kuogopwa ni nani? Anayetakiwa kusujudiwa ni nani? Anayetakiwa kuogopwa ni nani? Haleluya. Sasa hii sanamu imetiwa pumzi ili inene. Yaani hiki kidude hiki ni kisanamu, lakini watu wameogopa. Hapa anasema kabila zote na lugha zote na watu wote wa mataifa yote. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo imeandikwa huyu mnyama na huyu mwanamke amezini na wafalme wote. Haleluya. Wafalme wote, watawala wote wako tayari kukubali kujadili habari za mnyama huyu, wako tayari kukubali kuipokea. Sasa kwa sababu wafalme wote wakishakubali, na hao ndio wanaotawala nchi zao. Jina Bwana libarikiwe. Ndio wanaotutawala. Unafikiri wewe wa chini unaenda wapi? Unaponea wapi kama sio Mungu? Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Unaponea wapi wakati anayekutawala amesema jamani, ndio maana hata siku ile kwa mapenzi mazuri ya kiongozi wetu akasema jamani wa Tanzania, akiwa Ikulu, akiwa kwenye kiti chake, ameshuka kwenye kiti cha kifalme cha urais, ameingia kwenye kiti cha kifalme cha kimungu. Tanzania yote kila mmoja apige magoti na ni siku 3 tumuombe Mungu atuondolee janga la corona. Alisema JP, haleluya. Haleluya. Kila mmoja kwa staili yake, kwa dini yake, kwa imani yake tuombe. Na kweli tukasikia ile sauti, ile filimbi, wote tukaanguka magotini kumwomba Mungu atuepushe. Baada ya hapo akasema jamani, yeye wa Tanzania tuchukue siku 3 kila mmoja kumshukuru Mungu maana ameondoa hiyo balaa. Si kama tunaelewana? Kweli, kwa sababu ni mapenzi mazuri ya nchi yake, tukakubali wote tukamshukuru Mungu kwa maombi ya shukrani. Haleluya. Haleluya. Sasa hawa wafalme ambao wanazini na mama makahaba, huyo mama makahaba ameketi kwenye mnyama mwekundu, anaendeshwa na mnyama mwekundu. Kwa hiyo akingurumia kule mpaka wafalme wote wataingia kwenye laini. Wakishaingia kwenye laini, sasa wale wa chini wadogo wadogo ni kupitiwa kama nzige. Lakini kwa neema ya Mungu aliyesimama na Danieli, aliyesimama na kina Shadrach, huyo huyo ndiye atakayesimama na wewe leo. Huyo ndiye atakayesimama na Tanzania. Huyo ndiye atakayesimama na mashujaa. Huyo ndiye atakayesimama na watu waliosimama mkono wa kuume wa Baba, ambao wako tayari kupigwa chapa ya mnyama. Haleluya. Haleluya. Wala kuiabudu hesabu yake. Tulikuwa kipindi tumeingia kwenye Ufunuo, tulikuwa na wimbo litunga, si Parapanda, si alipewa Yesu, si nani alitunga, kwamba agano la saba hatuko tayari kuiabudu sanamu ya mfalme na hesabu yake. Sasa kumbe ndio yanatimia. Jina Bwana libarikiwe. Kuna chapa yake na mnyama wake, sina hesabu yake. Kumbe alikuwa ni mambo haya. Mungu anawapa ufunuo, anawapa neema ya kutunga wimbo, tukawa tunaimba. Nitakuja niukumbuke vizuri, Tulia. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Agano la saba tumekataa kuabudu sanamu ya Nimeshasahau, nitakumbuka, nitakuimbia siku moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakasujudu, lakini hawa waliokataa wakawapelekea mashtaka. Ndipo hati ya mashtaka ilipoandikwa kwamba hawa watu wamekataa. Walipokataa wakaambiwa wawekwe kwenye tanuru la moto, tena huo moto unachochewa mara saba, ili ukubali kuisujudia hii sanamu, ili ukubali kupigwa chapa ya mnyama kwenye paji la uso na kwenye mkono wako wa kuume. Ukikataa kuna adhabu kali, lakini Mungu wa mbingu yuko pamoja na sisi. Sio kama ninachochea. Amen. Haleluya. Imesemwa ni hesabu ya kibinadamu 660. Tumeandika korona imekuja na namba zake 660. Imesema ni hesabu ya nani? Ya kibinadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ufunuo 11, 14, 14 pale kuanzia moja. Kuanzia moja. Ufunuo 14. Twende na muda, bado dakika 10.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa kwanza.
Ndio.
Kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Haleluya. Haleluya. Sasa kuna watu ambao wanatia nguvu na moyo. Anasema kisha nikaona, baada ya kuona kuna watu ambao wamepigwa chapa ya mnyama katika mkono wa kuume na katika nyuso za vipaji vyao, lakini anasema kisha nikaona, na tazama huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Hawa ni wale waliosimama na mwana kondoo. Haleluya, haleluya. Hao hawakukubali kupigwa chapa ya mnyama, isipokuwa walikuwa na jina la Baba katika nyuso, katika vipaji vya nyuso zao. Walikuwa na jina la mwana kondoo katika vipaji vya nyuso. Kuna muhuri wa Mungu, hakuna chapa ya mnyama. Haleluya. Tamani katika paji lako la uso jina la Mungu wa mbinguni, jina la Yesu liandikwe katika paji la uso wako. Paji la uso wako usiwepo chapa ya mnyama. Haleluya, haleluya. Ukubali hata kufa kwa ajili ya kuitetea imani. Ndio maana nimekwambia tunakoelekea huko mbele, dunia imekwisha kugeuka, imeshakuwa Sodoma na Gomora. Juzi tuliitwa pale ofisini, tuliletewa barua pale kwa mtendaji. Tulikuwa tumekaa na wachungaji na viongozi mbalimbali na mashehe, lakini ajenda iliyokuwepo ilikuwa ni kwa ajili ya Kagongwa, watu wanataka kuibadilisha kuwa Sodoma na Gomora. Wakasema, watumishi wa Mungu, kwa ngazi zenu, kwa sehemu yenu, tunaomba msaada wenu, kwamba kuna maeneo pale mimi sijawahi kupita, kuna watu wanajiuza pale. Haleluya. Kwamba ukipita saa 12, tulikuwa na mkuu wa kituo, ukipita saa 12 jioni ni hatari. Sema watu wako uchi, sijui saa mbili, sijui saa ngapi, watu wanafanya mapenzi njiani, si kuna uchochoro pale, si saa moja tu. Mchungaji Gereza nikaa anasema yeye alipita akavutwa, akaambiwa Sio anaitwa nini? Dada Poa. Madada Poa. Sasa kwenye hii jengo hili la hapa ilikuwa ni hatari. Kwenye hii miti ya shule ilikuwa ni hatari. Mpaka sasa hivi yote hayo yameongelewa pale. Sasa kama huku kuna wateja kweli wa Dada Poa? Huku kuna wateja wa Dada Poa? Wamo. Sasa adhabu yake, yaani wote tumechangia adhabu yake. Mimi kuna watu walikuwa wananipigia simu kabla tujaweka hata taa ya nje, kwa mama mchungaji, hapa kanisani kwako nyuma kuna watu wametandika kanga na vitenge wanafanya ngono. Haleluya, haleluya. Wakasema kwamba mpaka wake za watu wanapelekwa kwenye magesti, wanafanyiwa mambo ya ajabu. Mwenye gesti akasema alipokuta alifunga milango mpaka saa 4 za asubuhi, ndio akaenda kuwafungulia. Akasema sasa mtaenda kujibu kwa waume zenu, mnatafuta nini huko? Jina Bwana libarikiwe. Mashehe waliumia, wakasema yani pale msikitini tunaendelea na ibada, lakini tumeshaumia kupita kiasi. Sijui mamipira, sijui manini, vitoto vingine ni vidogo, watu wengine ni mabibi lakini wameshinda kujiheshimu. Vijana, huyu anauza, huyu ananunua. Sodoma nini? Sodoma na nini? Hayo ndio mazingira shetani anayeyataka. Hayo ndio mazingira shetani anayataka, watu waumane, hata wanyama wao wanajistiri. Hata kuku jogoo akiwa anamtaka jike huwa anafanya kuku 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 kuku. Utafikiri yeye anafanya hivi, anaita kama anaita mtoto. Ana staili yake ya kuita. Sasa hawa wamezidi mpaka wanazidi hata, yani wanadamu wanataka kuzidi hata
mbwa
na paka. Yani paka nimepata kigugumizi. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Mimi sijui kwa sababu sitembeaji huko. Kumbe nyie mna mambo mengi mnayaona. Tuna watoto hapo wanafunzi. Utamtuma kwenda center, atapita pale. Siku nyingine ataenda kujaribu. Ataenda kujaribu. Maana watoto wanajifunza kwa vitendo kuliko hii kunisikia. Yaani kuna mtoto anafanya, yaani anajifunza sana kwa kitendo kuliko kule kusikia. Yaani akiona kile kitendo yuko tayari kunoti. Jina Bwana libarikiwe. Sasa kuna msalo. Kuna msalo huko unakuja. Hata wewe kama huko unapenda kujibanza, kujibanza huko, utakapopitiwa na sungusungu, wanaenda kuita mkutano wa kijiji. Jina Bwana libarikiwe. Hayo ndio shetani anayataka. Hayo yanayataka. Wababa watu wazima wakawa wanasema pale ofisini kwamba tunafika hatua tunaofanyia biashara pale, tunakaa pale, inabidi utoke mapema uingie ndani, maana ni aibu. Huko hapo na watoto wanasikia tumeshusha bei 500 500, buku buku, unashusha bei
Yaani mwili.
Bei, yaani biashara. Alafu hadharani ukipita tu unadabwa. Watu wazima kama hawa unadabwa. Anadabwa hata kama una kaka yako, hata kama una mume wako. Eh? Uko hapo hapo. Eh? Mimi naona chuo. Haujadabu wako. Haleluya. Mama dada Poa, yaani nilisikia nikashangaa, nikasema sijui siku moja nije nipite pale. Hawana eh?
Hapo Victoria pale. Victoria hapo. Hapo Victoria pale.
Eh? Kumbe ni kuchunga cha kwako. Hatari. Wanaonyesha sijui matiti, sijui manini. Mnato. Mnato na vinini. Haleluya. Haleluya. Kama wewe hujawahi kwenda pale, usiendeko tena. Sio ukapita. Amen. Haleluya. Wababa mko hatarini.
Kwa kweli.
Watoto wetu wa kike wa kiume mko hatarini. Unaweza ukasema mke wangu amenizengua, ngoja niende kwa mama Poa, si kwa dada Poa. Unaenda kutoa ya shilingi 500.